Previous on MWIBA.
Nimewaita huku mezani ili nizungumzie mambo kadhaa.
Mambo gani haswa?
Mimi ndo naongea. Datifa, utakuwa unamshughulikia Libra na kufua peke yake. Na wewe Asha, mke wangu, utakuwa unafanya kazi za ndani, na kuanzia kesho
Siwezi fanya kazi za ndani na mfanyikazi.
usinikatishe maneno. Nasema kuanzia kesho hauendi tena kazini, na nimemaliza.
Dati. Nini umempa mume wangu?
Nikuulize wewe, hujampa nini mmeo?
Unanionyesha na ujeuri na sokoni kwangu. Na naweza kufuta kazi muda wowote. Unataka nikiongea? Hey, huyu msichana atamfuta kazi. Babake Libra. Babake Libra. Babake Libra.
Ni nini? Mbona makelele?
Nataka unifutie hiki kikaragosi kazi.
Kwa nini?
Amekuwa mjeuri, amemea pembe na kwa na kiburi.
Umepika maana nahisi njaa.
Yaani tunaongelea mambo muhimu yanatuhusu na hapo unaanza kunikwepa. Ama umeanza uhusiano naye?
Unamaanisha unavyofanya na rafiki zangu?
Sasa unaongea nini? Umeanza kunitafutia jinsi ya kunisingizia pia mimi? Wapi na nani?
Asha, hakuna siri chini ya jua.
Umangu. Nataka niende nikamsaidia hela kazi za nyumba.
Ila si uliniambia ashapona.
Ndio, lakini bado hajapata nguvu ya kujifanyia kazi za nyumba.
Tarudi saa ngapi?
Sijui, lakini nitajaribu kuja mapema.
Ni sawa, unaweza ondoka. Hello, Ela vipi?
Poa sana Kika. Vipi? Kunani mbona?
Nilikuwa nataka kukujulia hali maana Asha aliniambia wewe ni mgonjwa.
Hapana, mi nipo sawa.
Ni sawa. Ila naomba unipeleke sehemu fulani na usimwambie Asha, maana nina bonge la surprise.
Kwani leo ni siku yake ya kuzaliwa?
Hapana, ni surprise ya mume kwa mke tu.
Oh, sawa. Tupatane wapi au nije kwako?
Itakuwa sawa kama tutapatana hicho kichochoro karibu na kutokea stage.
Sawa.
Nije bosi.
Hapana, wewe mlinde mwanangu.
Sawa bosi, kuwa makini.
Usijali, wala sina pupa.
Tukipatana naye hapo, kumbuka sawa.
Hey, vipi mbona na mabegi jamani?
Wala usijali. Nimeamua kumwandalia bonge la surprise mke wangu. Alafu si unajua tena lazima tukumbushane mambo ya zamani.
Oh, sawa. Unamnunulia nini au tunaanzia wapi?
Kwanza tutapita kwa rafiki yangu anaitwa Roy, ili unajua mkiwa wawili mtanisaidia kumchagulia zawadi.
Oh, sawa, tunaweza ondoka.
Ni sawa.
Unakumbuka ile siku yenye tulikuwa tunakimbizwa na ile umbwa?
Eh, by the way, si ndio tulikuwa tumeenda kuiba mapera.
Hadi ile kofia uliacha ulichukua?
Eh, singeweza kurudi huko, niliogopa yangu.
Kwa nini sasa? Si ungerudi tu na mwenyewe angekuwa asharudi kitambo.
Je, ningepatikana?
Hawezi patikana, si angekuwa amesharudi kwa nyumba.
Pa.
Lakini ulikuwa na mbio. Hadi sikuwa natarajia kama hadi unaweza niacha.
Mimi siwezi kimbia hivyo, but I think nilikuwa nimeogopa.
Bado kuwa uogope, ulikuwa tu uzoee tu. Si ndio?
Mm.
Ama.
Mpenzi, mbona umebaka namna hii?
Ni vile nimeamka mapema. Vipi, mbona mapema hivi?
Nimekumisi nikashindwa kujizuia.
Lakini hufai kufanya mazoea hivi. Si unajua wewe kuna mtu.
Ila mi ni mali yako.
Utaniua na mapenzi jamani.
Usijali, kama ni kufa tutakufa sote.
Na hakika umwachie nani?
Ah, kile sikipendi, niko hapo kwa sababu ya kitoto chake. Sikipendi kamwe.
Nimesikia ni kama mlango imefunguliwa.
Ah, si uliufunga? Tena naweza kufungua kwako bila ruhusa.
Ila nimesikia.
Wacha zako bana, nikata stimu.
Huku ndio kwa hela.
Mungu wangu,